Vipi popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya, endelea kusubscribe channel hii ya Mfalme wa Soka hapo ulipo, ili basi tuwe pamoja. Naamini ya kwamba ubuheri wa afya. Siku mbili tatu hizi hatujazungumza ni kutokana na ratiba kuwa ngumu sana kwangu. Nilitingwa sana lakini nikasema sasa haiwezekani bwana, muda unapita, siku mbili tatu hizi hatujaongea na mambo ni mengi mjini. Ingawa ligi imesimama, tunafahamu mechi mbalimbali ya FIFA Series, timu yetu ya taifa Tanzania leo tumecheza na tukaibuka na ushindi wa goli 6, tumewapiga Makau na nao bana. Lakini story kubwa tu ni kwamba kwa sasa ukiachana na michuano ya FIFA Series, ligi imesimama. Lakini kuna taarifa ambazo zinaendelea mjini. Hii taarifa inayomhusu Mohamed Damaro Camara wa Yanga pamoja na klabu ya Yanga na Simba, mimi binafsi sijaizungumza, lakini nimeona taarifa zikiwa zinaendelea na leo nimeona pia hiyo jana mwanasheria wa klabu ya Simba Hosea amezungumza, bwana Hosea akieleza kidaga ubaga. Unafahamu Simba wao waliwafungulia mashtaka klabu ya Yanga kwa kumtumia mchezaji Damaro Camara kama mchezaji wa mzawa, kwa maana akisajiliwa kama Mtanzania kwenye klabu yao kutokea Singida Black Stars. Na kwenye listi ya wachezaji ambao wamesajiliwa Young Africans wanafika 13, ambao wao kwa mujibu wa Simba ni kwamba Damaro Camara hana uhalali wa kusajiliwa kama mchezaji mzawa, kwa maana Damaro Camara yeye ni mchezaji wa kigeni, alipaswa kusajiliwa kama mchezaji wa kigeni. Na wao Simba Sports Club wamekuja na hoja zao kadhaa ambazo zinawapelekea moja kwa moja waweze kuwatia Young Africans hatiani, na wamekuja na hoja zito tu, na tayari mkononi wana barua na wanataka wapeleke moja kwa moja shtaka hilo kule CAS, mamlaka ya usuluhishi wa michezo. Lakini sasa wanafuata taratibu ambazo CAS kisheria inawataka Simba, sio Simba tu, klabu yoyote ama kiongozi yoyote wa mpira ambaye anahitaji kupeleka malalamiko yake kule, basi lazima kwanza wafuatilie, waweze kufika kwenye ngazi za soka hapa nchini. Sasa Simba Sports Club wanapita huko, ndio maana walikuwa wameshapeleka shtaka hilo TFF pamoja na kamati za hadhi za wachezaji, na klabu Young Africans waliitwa pale kwa ajili ya moja kwa moja kwenda kufanya majadiliano na kwenda Simba kuhoji uhalali wa Damaro Camara kama mchezaji mzawa, lakini wao wakifahamu ya kwamba Damaro Camara ni mchezaji wa kigeni. Sasa shtaka hilo limekwisha fika TFF na kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, na sababu ya kushindwa kufanyika ni kwa sababu klabu ya Simba walifika, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga ambao wao ndo wanauguswa moja kwa moja na jambo hilo, wao hawakuweza kufika pamoja na mchezaji. Kwa hiyo jambo hilo bwana limesogezwa mbele hadi wiki ijayo, na yote hayo ni kwa sababu tu klabu Young Africans wao walishindwa kufika kwenye kamati hiyo kwa ajili ya majadiliano zaidi. Sasa Hosea ambaye ni mwanasheria wa klabu ya Simba anaeleza hapa kile kilichopelekea shtaka hilo kusogezwa mbele hadi wiki ijayo. Kipi kimepelekea? Kwa sababu watu walikuwa wanatarajia zaidi kuweza kufahamu, kupata feedback mara.
Mwanasheria wa Simba, tumeona umeingia TFF na umetoka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Pengine kitu gani ambacho kilikuwepo kule na utuambie kilichotokea kuhusiana na madai mbalimbali kuhusiana na Simba?
Hakuna kikubwa kwa sababu ni ishu ya malalamiko dhidi ya usajili wa Damaro.
Sauti kidogo, sikupate vizuri.
Kulikuwa na swala la usajili wa mchezaji Damaro wa Yanga, lakini shauri limeahirishwa, halijasikilizwa kwa sababu Yanga hawakupata wito. Kwa hiyo na ni muhimu wao kuwepo kwa sababu amri yoyote ambayo itatoka inaweza ikawaathiri. Kwa hiyo ni muhimu wao kuwepo wakasikilizwa, Yanga pamoja na mchezaji mwenyewe.
Walitakiwa uwepo Yanga
pamoja na mchezaji mwenyewe.
Kwa hiyo Damaro hajafika
pamoja na Yanga Kwa hiyo tutapata taarifa nyingine.
Okay. Kwa maana ni kwamba Yanga wao hawakupata hii taarifa au shida ni nini?
Hilo siwezi kufahamu kwa sababu sio jukumu letu kuwapa taarifa Yanga.
Kwa hiyo kamati yenyewe imeamua nini sasa mara baada ya hapo?
Tutapewa taarifa nyingine, tutaipa tena tukiwa pande zote tumekamilika.
Okay. Kwa mtu ambaye hajafahamu na angetaka kufahamu kuhusiana na issue ya Damaro, kwa sababu inawezekana ndo kwanza nafungulia sasa hivi ataka kusikiliza chochote kuhusiana na Damaro, shauri nasemaje?
Hapana, hilo siwezi kuzungumzia kwa sababu tayari lipo kwenye mamlaka ya kamati.
Manake ni kile ambacho kinazungumzwa kwamba Damaro anacheza kama local player wakati hana vigezo vya local player, atakayecheza kama mchezaji wa kigeni, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo manake ndicho ambacho
Mfumo wa FIFA unamtambua ni mchezaji wa kigeni.
Na?
Mfumo wa FIFA unamtambua ni mchezaji wa kigeni.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo kwa hapa namtambua kama
Hapa inamtambua kama local. Mfumo wa FIFA mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo hapo ndo tulitaka tupate tafsiri imekuweje.
Sasa kuna watu walikuwa wanajiuliza pengine mwanasheria, kwa nini mmeamua kupeleka shtaki ile TFF?
Mamlaka inayotoa leseni ni TFF.
Ndio.
Kamati ya sheria hii.
Au wanahoji kwa sababu ametoka Singida Black Stars, pengine labda kwa nini ni kwa Yanga hamjahoji kuhusiana na Singida Black Stars kwamba ukiwa Singida alikuwa yuko sawa sawa au ni kwa sababu yuko Yanga?
Sisi tunavyofahamu Singida alisajiliwa kama mchezaji wa kigeni na ITC yake ilikuja. Bwana, shukrani bwana, nashukuru.
Nashukuru sana.
Hilo ndo swala ambalo linaenda kujadiliwa, shitaka hilo ambalo lilikuwa linaenda kujadiliwa pale TFF kuna kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo Simba wameainisha na haya ndio masuala ambayo Simba pia mpaka sasa wanafikiria kwenda CAS. Kama hili jambo litashindikana katika mamlaka za soka hapa nchini, basi wao moja kwa moja wataenda CAS kwa sababu Simba wanaamini kwamba kuna ukiukwaji mkubwa sana wa leseni za wachezaji, kwa maana usajili pia ambao umefanyika kwa sasa. Na hoja za Simba Sports Club kwa upande wa Damaro na Yanga ni kwamba Simba wanadai kwenye usajili wa Damaro Camara kuna mambo kadhaa yamekiukwa na kuna taratibu ambazo zilipaswa kufuatwa. Damaro amesajiliwa Young Africans kama mchezaji mzawa, lakini FIFA inatambua kama ni mchezaji wa kigeni, kwa maana ni raia wa Guinea. Sasa taarifa tu ikufikie kwamba Simba Sports Club wao mpaka sasa hivi wameshikilia bango katika kile kifungu cha 9 aya ya pili ya RGS, na ni kwamba tu Damaro alishawahi kucheza kwenye vilabu vya Guinea pale, alipita kwenye vilabu huko, kwa maana hizi ndio hatua ambazo kama mchezaji amepita huko, amecheza kwenye vilabu hivyo, lakini pia na timu ya taifa, kushikilia bango hapo kwamba huyu mchezaji alishacheza vilabu vya Guinea pale, alishawahi kucheza kwenye timu moja inaitwa Hafia ya pale Guinea, lakini pia alishawahi kucheza kwenye timu moja inaitwa Milo FC ya pale pale Guinea. Lakini pia mwaka 2019 kwenye michuano ile ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 hapa hapa kwetu Tanzania, kama unakumbuka, Damaro Camara alichezea timu ya taifa ya Guinea chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2019 kwenye ile AFCON akiwa mchezaji wa timu ya taifa ya Guinea chini ya umri wa miaka 17. Sasa kiutaratibu mchezaji akishacheza kwenye hivyo, akicheza kwenye vilabu vya ndani, lakini pia akicheza hasa kwenye timu ya taifa, alafu akabadilishiwa uraia, kwa maana kupewa uraia wa nchi nyingine, kisheria na kikanuni hizo taratibu hazipo, na ndio maana Simba Sports Club wameshikilia hilo bango kwamba huyu mchezaji alishacheza hivyo vilabu, alishacheza pia timu ya taifa, iweje apatiwe uraia wa nchi husika? Na mambo ni mengi sana kisema kweli ambayo yamefanyika hapo. Sasa Simba Sports Club wanahoji hapo kwamba inakuwaje mchezaji anacheza ndani ya nchi hii kwenye klabu ya Yanga akiwa mchezaji mzawa, wakati kule FIFA mchezaji anatambulika kama ni mchezaji wa taifa la Guinea. Hapo ndio Simba wameshikilia bango, iwe vipi acheze pale Young Africans? Na pale ukipita kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga waliosajiliwa, majina yaliyopelekwa mpaka sasa hivi ITC zao majina yanasoma wachezaji wako 12 wa kigeni, lakini Damaro ni kama mchezaji mzawa. Sasa mnyama anahangaika pale kupambania haki yake kwamba kama haya mambo hayatashindikana kwenye mamlaka za soka hapa nyumbani Tanzania, wako tayari kwenda CAS ili kuweza kumaliza kabisa mzizi wa fitna, kwa sababu FIFA wao wanamfahamu Damaro kama mchezaji wa Guinea, lakini Young Africans wao wanaye mchezaji huyo kama mzawa. Lakini kuna hoja hapo, Simba wanasema kama mambo haya yataenda kasi na kasi watafuatilia kikanuni na kitaratibu, Yanga wanapaswa kupokwa points ambazo Damaro Camara alicheza mechi za ligi. So ukiangalia Damaro Camara kacheza mechi nyingi tu tangu ametua ndani ya Young Africans kutoka Singida Black Stars. Sasa ni points ngapi hizo ambazo Yanga wataenda kupokwa? Hapo ndio mtihani mwingine ambao unakuja kwamba Young Africans haya mambo yakienda kasi, kama hapa mamlaka za soka za ndani zitashindwa kuweza kusikiliza vyema na kuweza kukabiliana na hizi hoja za Simba, wako radhi kwenda mbele.
Na wakienda mbele, wakienda kufuatilia vipengele kwa vipengele kwamba iweje mchezaji huyu alipewa uraia wa nchi yenu, vitu gani viliangaliwa, vipengele gani, je, kikanuni mchezaji huyu alikuwa yuko sawa kuhamishwa uraia kutoka taifa fulani kwenda taifa fulani, je, ametimiza na amekidhi vigezo na mambo kama hayo. Kwa hiyo mnyama anadai Young Africans wapokwe hizo alama ili iwe fundisho pia kama kanuni ambavyo inataka mambo yaweze kuendelea. Na Simba sio kwamba eti wanataka point za Yanga ili wachukue ubingwa, hapana, lakini wanataka kukomesha mambo haya ambayo yamefanyika kinyume na taratibu za mpira duniani kwa maana FIFA. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mpira unataka kunyooshwa na Simba ndio wanataka kunyoosha mpira wenyewe, kwamba kuona kwamba watu wote ambao wanataka kuleta masuala ambayo hayafai, hayapo kikanuni na kitaratibu, wayakomeshe ili mpira wetu uwe safi, yani tusipoteze ile hati safi ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, tukaingiza hati chafu ambayo inakuwa haina faida. Na watu wengi wanahoji kwamba okay, mchezaji akipewa uraia wa nchi fulani, je, anainufaisha klabu au ananufaisha pia timu ya taifa? Ukiangalia Damaro Camara, kama amepewa uraia wa nchi yetu, mbona hachezi timu ya taifa? Kibu Denis alipewa uraia of course wa nchi yetu, ilikuwa ni raia wa Kongo, lakini je, amesaidia taifa? Kibu amecheza mechi za timu ya taifa, lakini Damaro Camara lini amewahi kuitwa timu ya taifa? Kina Arthur Bada wale wamewahi kuitwa timu ya taifa, lakini je, kina Emmanuel Keyekeh raia yule wa Ghana ameshawahi kucheza? Ameshawahi kuitwa timu ya taifa? Utaona eh? Kwa hiyo hapo ndiko ambako mambo yanakuwa tofauti kabisa. Mchezaji amepewa uraia lakini hachezi timu ya taifa. Kwa hiyo je, ana msaada na timu ya taifa? Na ili uweze kupewa uraia wa nchi fulani, lazima watu waone potentiality yako. Una potential wote wa kupewa uraia? Wachezaji aina ya Damaro wako wangapi? Mimi nafahamu kule Spain, nafahamu kule Ufaransa na England na kwingineko, mchezaji hadi upewe uraia wameangalia potentiality, potential ulionayo. Quality yako, msaada kama kwenye nchi na mambo kama hayo. Mfano ukienda pale Spain, Lamine Yamal amecheza kwenye academy, amekuzwa pale pale La Masia. Lakini uliona mchezaji huyo baadaye, huyu ni raia wa Morocco lakini amepewa uraia wa Spain na sasa hivi anakiwasha pale Spain, sio? Kwa nini? Kwa sababu ameangalia talanta aliyokuwa nayo, mchango wake ambao utakuwepo baadaye kwenye taifa. Unaona leo Lamine Yamal ana mchango mkubwa sana wa timu ya taifa Spain na amekuwa gumzo, anazungumzwa top of the world, dunia inamtazama. Angalia kina Kylian Mbappe. Mbappe ana uraia wa Cameroon lakini pia Algeria. Kylian Mbappe Lottin. Lakini yule mwamba yuko zake, wazazi wake mmoja ni Cameroon mwingine ni Algeria, lakini yeye Ufaransa kama Ufaransa wamempatia uraia. Na leo hii Mbappe anakiwasha kwenye timu ya taifa Ufaransa. Kwa nini? Kwa sababu ametazama potential yake, ana mchango gani kwenye timu ya taifa, ataifikisha wapi timu ya taifa. Na leo Mbappe ni gumzo, si ndio? Dunia inamtazama, lakini timu ya taifa the first anaipambania. Huo ndio uzalendo unaotakiwa. Wachezaji kibao tu, wengi tu, kina Zinedine Zidane anafahamika kabisa kwamba huyu ni raia wa Algeria, hakuna mtu asiyofahamu, si ndio? Lakini uliona timu ya taifa Ufaransa kwa washa sana moto pale, uongo kweli? Watu waliokuwa wanafuatilia timu ya taifa ya Ufaransa wanacheza hadi na Brazil kipindi kile moto, si ndio? Wacheza na kina Italy moto, Zizou yule pale. Kwa nini wanatazama huyu ana mchango gani kwenye taifa, atatusaidia nini? Lakini okay, utampa vipi mchezaji uraia kwenye nchi yako alafu atakuwa anacheza anasaidia club? Anasaidia club, then what? Kitu gani ambacho unaenda kuachieve kama nchi, si ndio? Raia wa nchi fulani, lakini huchezei timu ya taifa, unachezea vilabu. Kuna vipengele gani vinazuia wachezaji hao? Nataka kuniambia kwamba hawa wachezaji hawawezi kuitwa kwenye timu ya taifa? Sio wanaweza. Je, wana potential hiyo? Kama hawana potential, why wapewe uraia? Mambo ni mengi sana ya kuchakata, lakini kikanuni na kisheria kuna taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa ili mchezaji aweze kupewa uraia wa nchi fulani, lakini pia na ili mchezaji aweze kusajiliwa kwenye klabu fulani kama raia wa nchi fulani. Kwa hiyo Simba wameshikilia msimamo wao. Kwa hiyo utasubiria kuona mara baada wao sasa wakienda kukaa, kitu gani ambacho kitaenda kuzungumzwa na yapi ambayo yatakuja kufanyika. Tutakuja kuzungumza hapa hapa na naendelea kusubscribe Salama Kengele. Nimesema Friji Bovu, siwezi kupitwa na vitu kama hivi kwa sababu nimenyoka.